Babako anafanya kazi gani?
Babangu alikuwa na kazi kitambo, alikuwa anafanya kazi na serikali. But juu ya ulevi wake ilifanya akafutwa kazi.
Mamangu na okoke.
Imefika mara 7.
Yeah.
Sasa mamako atakuwa sawa. Kutoka leo mamako asiwahi meza dawa tena za kansa, na nimemponesha, amepona kwa jina la Yesu.
Amen.
Kenya, Tanzania, USA, Canada, Burundi, hata ulimwengu mzima. Tunahakikisha kila mtu anapata haki yake.
Welcome to Rizy P.
Ann, nataka uniambie kitu nyingine hapa. Unajua huyu?
Eh, namjua.
Unamjua kama nani?
Na kwa nini unamuogopa uangalii juu wakati unaulizwa unajua? Kwani huyo mwenye unajua ako hapo mbele yako?
Nataka uangalie mwenye namuongelesha.
Hayuko hapa.
Huyu unamjua? Unamjua kama nani? Unamjua kama nani?
Ni shemeji yangu.
Shemeji yako ama alikuwa shemeji yako?
Ona vile anaongea mpaka anaangalia chini, shemeji yangu,
Alikuwa.
Alikuwa.
yani ako na aibu.
Mnaongeaga na yeye?
Hatuongeangi. Tuliacha kuongea na yeye.
Shida ilikuwa ni nini?
Hivyo tu tuliacha.
Hamkuwa tu mnaongea tu na yeye na ulikuwa tu hapa tu. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Eliza.
Eliza. Unajua huyu?
Na namjua.
Kama nani?
Alikuanga shemeji yangu.
Alikuwa shemeji yako. Mlijuana kivipi? Alikuwa anakuja home ama alikuwa anaishi na brother yako? Ama wanaishi na brother yako?
Hiyo kwa sasa siwezi sema kwa sababu nimekawia kumuona. Nimekawia kumuona. Hivyo tulikuwanga marafiki lakini ni muda hatujaongea. Hadi ilifika kwa sasa nikimpigia simu simpati, ni mteja. Yeah.
Na yeye yeye hakuwahi mtafuta.
Yaani ulienda ukabadilisha mpaka namba yenye nini?
Ni kukaa tu unasikia hutaki maneno mingi za watu.
Sa maneno mingi za watu na ulikuwa na brother yake.
Sa nikioreka, ni venye niliamua nimeoreka, sijaoreka na familia.
Kwani kusalimiana kuna shida?
Uwezi wasalimia?
Hata waisata huku umeolewa, juu wewe ndio ulikuwa umeoa bwana mwingine kwa nyumba anyway.
Sa nilikuwa naona tukiongea na wao watasema watakuja kutembea.
Na huko unataka wakuje watembee.
Kwa sababu alikuwa umeoa.
Juu ulikuwa umeoa mtu. Aha, alafu sasa hebu niambie maisha yako imekuwaje? Brother yako mnaongea naye jana ulimuona?
Bradhangu kwa miaka 7 sijamuona.
Unaweza ongeza sauti kidogo?
Bradhangu kwa miaka 7 sijamuona. Yeah. Simu ashiki, nikimtafuta simpati. Mama nyumbani huko alikuwa akigonjeka. Vile nitamsaidia, nilikuwa nawaza sana.
Mama alikuwa anagonjeka nini?
Shida gani ilikuwa yenye mama alikuwa nayo, ilikuwa ni shida gani?
Mama alikuwa anaugua, alipatikana na kansa.
So mpaka saa hii ni mgonjwa.
Hadi sasa bado ni mgonjwa kabisa.
Hadi kwa sasa pesa ya kwenda hospitali haijapatikana.
Lakini si amekuja jana akasema akawapea pesa jana usiku.
Alikuja ndio, but alikuja na vitu zingine chache, pesa alitupea si ya kutosha. Ni ya kuulisha tu mama peke yake. Mama alifaa kwenda clinic leo, clinic yake ilikuwa yafaa aanze leo. Sa bradhangu akaniambia tusimpeleke kwa sasa, atarudi ndio tuone vile tutafanya. Na pesa alituachia ni pesa kidogo ya kukula tu. Sasa mimi nimekuja hapa kuelezea juu alifaa kwenda OC afanyiwe chemotherapy. Yeah.
Na brother yako ndio alikataza msimpeleke clinic.
Yeah, ni yeye alitukataza. So ni yeye anajua mbona. Si hatuwezi jua.
Sasa alikuambia ukuje utuone.
Yeah, alikuja aliniambia nikuje niwaeleze.
Ukuje utuambie vile.
Utueleze shida ya mama.
Tuulize shida ya mamako.
No, yeah. Shida
Nikuulize, hebu ngoja kidogo. Shida ya mamako hii ya imemwanza lini? Shaka naye kama how many months or how many years?
It's been long, amekuwa nayo muda mingi sana. So tulihuzunika, ikabidi Tuende tuangalie shida iko wapi. So ikapatikana kona kansa na imefikisha stage 3.
Hehe.
Wa, ni mbaya.
Sasa amekaa akimeza tu madawa.
Ya, kuna madawa tulipewa, imekuwa ikimsukuma mdogo mdogo. Yeah.
Sasa unajua vile brother yako alikuambia, sasa alikwambia ukuje tuelezee, hakuna shida. Tutamsaidia kwa hayo zote, kila kitu itakuwa ni sawa.
Sawa,
Sasa saizi mliacha kama mamako anafanya nini
Nimemlaza tu hapo hivyo.
Kwa nyumba?
Yeah.
Sasa ilikuwa nafaa mpeleke clinic leo.
Daktari, ni ukweli anaongea?
Yeah.
Hebu nionyeshe mkono wako huku. Hii mkono, fanya hivi. Ni ukweli. Na nataka kuna kitu nataka unielezee hapa. Mamako vile ulisema brother yako alikuwa anashika simu. Mmekaa na yeye aje? Mlikuwa mna survive aje?
Okay, ni mimi nimekuwa nikizunguka huku na kule, nikifulia watu. Yeah, ili tupate vile tunaweza kula, si matibabu, vile tunaweza kula. Yeah.
Mko watoto wangapi?
Sasa si tuko watatu. Yeah.
Wewe unafuata brother yako.
Yeah, mimi ndo namfuata na kuna mdogo.
Mtoto anaenda shule?
Yeah, mdogo bado yasoma.
Na nani anamsomesha? Mko na baba yenu?
Baba yuko. Yeah.
Na mbona naona kama babako sana sana anakunywa pombe sana? Juu naona kama babako pia hawasaidii hata kidogo. Ni ukweli?
Unaweza kuwa umesema ukweli. Japo tumekuwa tukiteseka sana. Yeah.
Anakunywa pombe vile nimesema.
Yeah.
So ni wewe umekuwa ukisaidia, like wewe ndio umekuwa kama mzazi kwa hiyo nyumba.
Wewe ndio kila kitu.
Mimi ndio nimekuwa kila kitu kwa hiyo nyumba. Nilikuwa nikigharamia mzazi vile tunakula, mavazi. Ya vile huo mtoto wetu mdogo anaweza akapata ka pesa kidogo ya kwenda shule.
So unataka kuniambia ulikuwa unafua manguo ukifanya hiyo vitu zote. Ulikuwa unalipwa pesa ngapi?
Yoyote nimepewa nitapokea. Mimi sikuwa nachagua napewa pesa ngapi. Bora tu nipewe pesa. Nipate vile naweza kula. Hiyo tu. Yeah.
Sasa umesema imekuwaje kwa maisha yenu kitambo sasa mufike hapa, brother yako atoke, wewe pia, hebu niambie story yako imekuwaje kwa maisha yenu vile mmeishi huko, maisha imekuwaje?
Maisha imekuwa ngumu. Juu unajua kwa familia hakuna mtu anaweza kubalia mtu akiona mtu ana prosper. Hakuna. So tumekuwa tumepitia mengi, hadi mengine tulikuwa tunadhani maybe tumerogwa, unaona? Juu bradhangu mdogo, mimi ndo msichana peke yangu kwetu. Bradhangu mdogo amepitia mengi sana. Kuna wakati alifura mguu, tukajaribu kwa kila hospitali. Na kuna shida ilikuwa inapatikana, na mguu naye inaendelea kufura, unaona? Saa ikabidi tuseme acha tutafute daktari. Saa ambaye ni wewe nimekuja kwako kueleza, juu hadi kwa sasa huu mguu hujapona. Unaona? Sasa sijui kama hapo pia unaweza kutusaidia. Babangu pia ni mlevi na huku. Kwa hiyo nyumba hakuna amani. Tuko na shida tupu. Babangu pia ndio huyo.
Yaani amani, shida iko wapi? Baba anawatetesha?
Baba asaidii. Akipata pesa kidogo ndio ashaenda ulevi.
Kazi yake ni kukunywa tu pombe. Yaani hakuna saidizi. Babako anafanya kazi gani?
Babangu alikuwa na kazi kitambo. Alikuwa anafanya kazi na serikali. But juu ya ulevi wake ilifanya akafutwa kazi. Yeah.
Sasa alikuwa tu analewa kazini pia analewa tu hivyo.
Yeah, asubuhi.
Wewe umezaliwa mpaka kama babako anakunywa pombe ama umeona kama babako anakunywa, ameanza kunywa pombe kama ushazaliwa?
Hapana, hii kitu alianza kaa tushakuwa mkubwa kidogo. Juu kitambo sikuwa namuona na hiyo tabia ya ulevi.
Na ndugu wa babako wako vipi? Mnaishi na hao aje?
Hatuelewani. Juu kuna kitu aling'ang'ania na babangu wakakosana.
Ni nini hiyo? Unajua umekuja nikusaidie, si ndio?
Yeah, umekuja
Sasa kama umekuja nikusaidie, useme kuna, nataka uniambie specific ni nini hiyo ilileta shida Unajua mimi nasaidia mwenye amefungua roho yake. Sitakusaidia kama huwezi fungua roho. Fungua roho niambie shida ilikuwa ni hivi hivi. Hii ndio ilifanya ndio ikakuwa hivi. Ni nini ilikuwa?
Ni mambo na shamba juu babangu ndo mkubwa na brother yake ndo wamfuata. Sasa naona babangu ako na shamba mingi, yani ako na land, amepewa shamba mingi kumshinda. So ni shamba wanang'ang'ania. So ndio sijui kaa hii ndio inaleta hiyo shida yote ya si kuteseka.
Sasa shamba inaleta shida, babako ako na shamba kubwa kuliko ndugu ya babake.
Yeah, ako na shamba Ako na shamba kubwa kuliko ndugu yake.
ndugu ya brother. Ndugu ya babako.
Yeah.
Wako vijana wangapi?
Ni vijana wanne. Na yeye ndio mkubwa.
Yeye ndio mkubwa.
Yeah.
Nao wengine kwa nyumba yao au wako tu sawa, watoto wao wote wako na kazi?
Hao nao kwa familia yao hawana shida yote, naona wako sawa, hadi watoto wao wengine wako majuu. Yeah. Na hapo hivyo ukiomba usaidizi upati. Yeah.
Na nikuulize swali, harakati ambayo ulikuwa unataka kwenda majuu, ulipigia nani story ati wewe unatafuta pesa uende sehemu za Marekani huko? Ni nani uliambia story? Unaona kama kuna mwenye ulimwambia story akaenda peana. Ni nani ulimwambia story?
Niliapply na nilizungumza na ndugu yangu. Ni yeye nilizungumza naye peke yake.
Ndugu yako mdogo?
Ndugu yangu mkubwa. Nilizungumza naye.
Kwa familia kuna mwenye ulimwambia? Ni nani ulimwambia? Juu naona kama kuna mtu yoyote, kuna mtu mwingine ulimpea story una apply kazi.
Obvious kwa familia ukizungumza kitu lazima uzungumze na wazazi wako, si ndio? Na sasa kwa kuona vile babangu ni mlevi, maybe ni yeye anaweza kuwa akilewa aanze
Aanze kutangaza.
Yeah.
Sasa unajua kuna shida zingine yenye inatoka kwa familia. Umesikia? Kuna shida zingine zinatoka kwa familia. Na hata hii maneno ya pombe si babako anafanya juu anapenda. Ni kitu yenye imetoka kwa familia yenu. Guka yenu alikuwa anafanya kazi gani kitambo? Unaona kama guka yenu alikuwa anasaidia watu, alikuwa anasaidia watu kinini?
Guka yangu alikuwa farmer. Yeah. Ni mtu alikuwa anapenda kulima. Na pia alikuwa anavuna. Yeah. Na kwa usaidizi pia alikuwa anasaidiana. Yeah. Yeah. Na shosho yangu aliniambia hapo kwa kusaidia watu kuna mama alimpea mbegu akaenda kamroga. Sadi kwa saa hii si kwa familia yetu sisi tukipanda hatuvuni.
Shosho yako ndio alikuwa anakuambia?
Yeah, alinisimulia tu story kidogo tu. Yeah.
Haya, sawa, nimesikia story yako. Na sasa vile nimesikia story yako, mimi nitakusaidia.
Nitakuwa nimepokea sana, nitafurahia.
Mimi nitakusaidia. Na kama sijakusaidia kuna vitu ambaye ninafaa nikupee. Yenye huyu unasema huyu alikuwa ndugu ya bibi wa Shemeji yako.
Alikuwa shemeji. Yeah.
Sasa huyu shemeji yako kuna vile ishakuwa na ndugu yako hadi penye imefikia hapa, na mimi ndio nilifanya ndugu yako akarudi nyumbani. Au kwa anataka hata kurudi. Unaweza mwambia ni nini ilifanyika kidogo?
Ndio arudi. Nilikuwa nimechukua kila kitu yake na ndio sababu hakuwa anakuja kwenu.
Ulimfanyia nini? Huwezi chukua tu vitu za mtu hivyo. Ni nini ilifanyika? Ulikuwa unatumia nini? Unajua mimi saizi siwezi kukupea tu kitu ati nakupenda. Alikupea juu alikuwa anakupenda?
Ah.
Ulimfanyia ndugu yake nini ndio akaamua kukupea vitu? Ukaamua kumchukua mali zake zote. Ndio brother yake ukachukua mali zake zote.
Mi venye tulichukuana na brother yako, nilienda kwa mganga na nikachukua madawa. Nilikuwa namtumia madawa.
What?
Tukiwa na mamangu.
Na vitu zote tumekuwa tukipitia.
Msipigane.
Kumbe ni wewe umekuwa ukitutesa hizi siku zote.
Msipigane hapa.
Lakini hiyo kazi niliacha.
Msipigane.
Nimeteseka, yani nimeteseka na mamangu na wewe ndio umekuwa hii shida yote ni wewe umekuwa ukituletea kwa nyumba.
Hiyo yote ilikuwa for the past. Saizi niko mtu mzuri.
Nitajuaje wewe ni mtu mzuri?
Sasa
Nitajuaje wewe ni mtu mzuri?
Nimeokoka. Saizi nimeokoka.
Sasa hii daktari amemwambia hata si bibi ya ndugu yako anymore. Na ndio maana ndugu yako amekuita hapa, kuna vitu unapewa.
Nimerudisha kila kitu, saizi hakuna vita.
Tafadhali msamehe tu.
Sasa nitamsameaje nikikumbuka yote nimepitia huku nyuma?
Unaona the best thing ni nyumba mmeachiwa nyumba mbili. Hata utakuwa na stress.
Kila kitu uko nayo.
Huyu amewaachia, huyu hata ndugu yako alimemtupa amesema hamtaki.
Hiyo nyumba itatibu mamangu?
Daktari atamtibu.
Daktari ako hapa, atashughulikia kila kitu.
Daktari atamtibu. Daktari atamtibu. Ukienda ukifika kwa nyumba unapata mama ni ako sawa kabisa.
Unajua hii stress zote zenye umekuwa ukileta ndio imefanya mama sahii amelemewa sana kabisa. Eh? Hadi kwa sahii hawezi simama.
Lakini
Daktari atamsaidia kila kitu.
daktari ako hapa, atamsaidia venye amenisaidia nikatoka kwa hizo mambo za uchawi, ataingilia na atamsaidia. Kila kitu itakuwa sawa, brathako atarudi na mamako atakuwa sawa.
Daktari,
Mi hufai kuniomba msamaha. Unafaa kwenda nyumbani ukaombe
daktari
Yes.
mzazi msamaha.
aenda nyumbani na amefukuzwa, huyu haolewi kwenu sasa. Daktari,
Yeah.
Hata kama si hivyo,
mwambie uko hapa kusaidia mama yake.
Wewe, mimi niko hapa nitasaidia mamako.
Eh, mwache tu, mwache tu.
Wachana tu na yeye. Muache tu. Huyu saizi amewachana na maneno ya uganga.
Ameokoka, ameacha mambo na uchawi na kila kitu.
Sawa? Mimi niko hapa nitasaidia kila kitu. Si umesema kuja na nikusaidie? Wachana tu na yeye. Wachana tu na yeye. Kila kitu itakuwa ni sawa.
Achana tu na yeye.
Wewe wachane tu, kaa tu chini. Kila kitu itakuwa ni sawa, usikuwe na stress. Kama uko hapa, mimi niko hapa kuwasaidia. Sawa? Mimi nitakusaidia kwa kila kitu. Mamako atakuwa sawa na kila kitu itakuwa ni sawa. Wachana na maneno ya stress. Yaani sasa wewe inafaa unamuomba msamaha. Sawa?
Najua
Yeah. Umeona umemkosea au uwapigii simu. Hmm? Si alikuwa rafiki yako?
nimekosea.
Si alikuwa rafiki yako? Ama kwa rafiki yako?
Alikuwa rafiki yangu.
Mhm. Yes, alikuwa rafiki yako. Naona mimi niko ready kukusaidia. Mimi nitakusaidia kwa kila kitu. Sawa?
hata kama hivyo itakuwa ngumu sana ili mimi kuongea nawe.
Mm-mm.
Itakuwa ngumu sana.
Usikasirike, hata kama ni ngumu mimi niko hapa.
Naumia roho, naumia. Naumia roho.
Unisamehe tu juu mambo imepita na mi nimekuwa mtu mzuri sahi.
So unaona amekubali makosa yake.
Na nimebadilika.
Ukiona mtu mpaka amekubali makosa yake.
Yeah. Unaona amekuambia vizuri umsamehe, amekubali kubadilika.
Ni vizuri amekubali, lakini kwangu itakuwa ngumu sana ya mimi kumsamehe.
Mm-mm. Mwachie tu, mwachie tu, mwachie tu. Wanasema mtu akikosea unamwachia. Unamwachia. Ni sawa?
Ni sawa, nimekusamehe.
Asante.
Sasa mimi nitakusaidia, wacha kwanza nitakuombea. Sawa? Na mamako pia nita make sure nitamuombea atapona.
Amen.
Sawa? Nita make sure babako pia atakuwa sawa.
Sawa.
Hiyo pombe ya babako naona kama inakusumbua sana.
Inanisumbua akili sana kabisa.
Sasa uliniambia, nimeona kama brother yako umesema pia, ninaona kama mguu yake ni uchungu bado.
Ya bradhangu mguu yake ni uchungu. Mguu yenyewe ni kaa iliokotwa juu. Tumejaribu kila mahali, amepelekwa hospitali, hakuna mabadiliko.
Nini li happen?
Ilianza tu mdogo mdogo, ni kama ilikuwa inawasha. Then akikuna kuna inatoa vidonda.
Okay.
Yeah.
Hiyo pia daktari ataangalia.
Nitakusaidia. Sawa?
Sawa, mimi nitashukuru.
Nitakusaidia kwa kila kitu, nitakusaidia. Unaona kama siku inaenda inapotea, inaenda ikirudi.
Ya inafanyanga hivyo, inaenda ikipotea potea. Wakati anajikuna inatoa kidonda ingine, inatoa maji maji.
Inaendelea kukua kubwa.
Yeah.
Sawa. Sasa mimi niko hayo. Mimi hizo ndio kazi yenye mimi nasaidia kama daktari wa umma. Hiyo ndio kazi tunafanya mimi na Rizy P hapa. Ndio maana ulisikia kama brother yako alikataza usifanye nini?
Usiende hospitali.
Usipeleke mamako kwa hosi. Juu alijua
Ukinifanyia haya yote, familia yangu irudi sawa, nitakushukuru, nitashukuru sana.
Mimi nitakusaidia kwa kila kitu. Sawa?
Sawa.
Nitakusaidia kwa kila kitu yote. Na pia kesho mamako anampea tu kurudi home, utapata kama mamako kufika kesho mamako atakuwa sawa. Brother yako pia hivyo hivyo.
Nitashukuru sana.
Sawa?
Sawa.
Sasa nipe mkono wako kwanza, nianze na mamako. Baba, wacha kwanza tuombe. Baba, tunakuja mbele yako. Umesema mwenye amebishi ndio mfungulia mlango na mwenye amekoka ndio unamsaidia. Utasema sema kutoka leo uchawi wache mamangu na okoke.
Kutoka leo, uchawi iache mamangu na okoke.
Sema hivyo mara 7.
Kutoka leo uchawi iache mamangu na okoke. Kutoka leo uchawi iache mamangu na okoke.
Kutoka leo uchawi uache mamangu na aokoke. Kutoka leo uchawi uache mamangu na aokoke. Kutoka leo uchawi uache mamangu na aokoke. Kutoka leo uchawi uache mamangu na aokoke.
Umefika mara saba.
Naam.
Sasa mamako atakuwa sawa. Kutoka leo mamako asiwahi meza dawa tena za kansa, na nimemponesha, amepona kwa jina la Yesu.
Amen.
Na kila kitu imekuwa sawa kwa jina la Yesu.
Amen.
Mamako ameokoka na amekuwa free na amepona kwa jina la Yesu.
Amen.
Na pia ndugu wako popote alipo, hiyo uchawi ambayo mtu alimrushia kwa mguu amepona kutoka leo.
Amen.
Uchawi zote tamwacha, ataenda shule kama kawaida, atapita kama wengine.
Amen.
Sawa. Brother kutoka leo ataanza kutembea vizuri, kidonda itapona.
Sawa daktari.
Juu hiyo sio kidonda ambaye ati imeanza tu, hiyo ni mkono ya mtu, ni kuvurutana. Pamoja na babako popote alipo. Babako akunywi pombe juu anapenda, babako anakunywa pombe juu amerushiwa. Kuna vitu zenye amerushiwa, akunywe pombe na hiyo penye kifo yake itatokea kwa pombe. Hivi ndio ulipanga kwa babako. Babako kitu ingemuua ni pombe. Lakini kutoka leo babako ameokoka. Familia yako wako sawa, wako free. Sawa. Amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Kila kitu iko sawa.
Asante.
Haya. Kuna mambo unaweza niambia?